Habari, karibuni kwa chaneli yangu. Leo tunaenda kupika biringanya. Pishi hili ni rahisi sana kuandaa, halihitaji vitu vingi. Nitaosha biringanya zangu kisha nitakata vipande vipande. Nakata hivyo kwa urefu afu nitakata nusu. Nitainjika sufuria jikoni, kikaangio, nitaweka mafuta, nitaweka biringanya. Nitahakikisha nazikaanga mpaka biringanya zangu zibadilike rangi na kuwa za brown. Biringanya zina tabia ya kunyonya mafuta sana, kwa hiyo kuwa makini. Zikiwa tayari nazitoa. Nikishazitoa nitaweka kitunguu. Nitakaanga kitunguu changu mpaka kianze kubadilika rangi. Nitaweka tangawizi na kitunguu saumu. Nitachanganya kwa muda dakika 1 mpaka harufu ya kitunguu saumu iishe. Nitaweka black pepper, nitaweka garam masala, nitaweka na curry powder, nitaweka na paprika na hiyo mchanganyiko wa viungo mbalimbali na cube maggi. Kisha nitachanganya. Nitaweka nyanya ya pakti zile tomato paste, nitaweka maji, nitahakikisha na koroga vizuri. Nyanya yangu ikiendelea kuchemka, nitaweka chumvi, nitaweka soy sauce kiasi, nitaweka na oyster sauce, nyie mnaita mama sita. Nitachanganya pia vizuri. Nitafunika mchanganyiko wangu kwa muda wa dakika 3 mpaka nyanya iive. Nitafunua, nitaweka biringanya zangu. Nikishaweka biringanya nitachanganya, kisha nitafunika tena. Hapo ninafunua muone mafuta yameanza kujitenga. Pishi hili unaweza ukatengeneza kama pilipili pia, ukaweka pilipili zako ikawa pilipili ya biringanya. Nitafunika, mafuta yameshaanza kujitenga kabisa hivyo, nitakoroga. Nikikoroga nitafunika tena, nitapunguza moto kabisa sasa hivi. Nikifunua mboga yetu itakuwa tayari. Hapo mboga yako unaweza ukala na ugali, ukala na wali au ukala na kitu chochote unachopenda. Asanteni sana kuangalia video zangu, naomba usiache kulike, kushare na kucomment. Tukutane video ijayo. Muwe na siku njema na mbarikiwe sana.